Not reasonable.
Now, a metallic fragment that fell from the skies near homestead in Mukuku village, Mbooni sub-county, Makueni County, has been identified as a separation ring from a rocket launch vehicle. The Kenya Space Agency confirmed in a statement that the 2.5 500 ring detached from the rocket during its mission. While such objects are designed to burn up upon reattachment, this incident is unusual as the fragment survived and struck the ground. Villagers were initially gripped by fear, with eyewitnesses describing how the object took hours in the sky before landing with a loud bang.
Kitu jioni jioni hivi saa 9 hivi nilisikia mlipuko nikiwa ninachunga ng'ombe yangu, na wakati huo nikaangalia ni nini ambaye ilitendeka. Nikaangalia huko juu kama ninaona moshi, nikakosa. Nikatoka huko nikaingia kwa barabara kama ni gari ilikongana, nikaona hakuna gari.
Tukaangalia alafu tukakosa ni nini. Tukakaa tu kidogo, alafu tukaona kitu kikitoka huko juu kama ni steering ya ngali tu ikiendelea tu inaendelea tu inaendelea tu, alafu ikatelemka pole pole mpaka chini.
Fortunately, there was no injury to any person, property or animal. So far, the object does not pose any danger. It's just a metallic frame with no any other attachment. And we've conducted the relevant the space agency, which are on their way to establish the origin and the nature of this object.
Wenye hii shamba na villagers wa hii area tunataka hata wao wakuwe compensated kwa sababu hii kitu imewa affect. Hata usingizi siku hizi watu hawalali kwa sababu hawajui what is not happening here.
Well, and that's it for us here on KTN News Desk.